Nimeona pia taarifa ya Simba kwenda pre-season Misri.
Kumekuwa na mitazamo mingi. Unakumbuka msimu uliopita Simba walikwenda Uturuki, na mimi nilijaribu kutoa maoni yangu hapa kwa huku ambako tunaende, huku tunakoelekea, sioni sababu ya msingi ya vilabu vyetu kutoka nje ya Tanzania kwa sababu ya maandalizi ya msimu mpya unaokuja. Naiona sababu ya msingi ya vilabu vyetu kutoka nje. Uzuri ni kwamba Simba, Yanga, Azam wako Dar es Salaam. Hawa ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Sioni sababu ya msingi ya kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam isipokuwa kama wanakwenda kufanya biashara. Unajua ni rahisi sana kusikia Arsenal wamekwenda pre-season yuko Marekani, Manchester United yuko Marekani. Wenzetu wanakwenda nje zaidi kwa sababu za kibiashara, si kwa sababu za kiufundi. Zamani hapa nyumbani, wakati hakuna gym bora, hakuna viwanja vizuri vya kuweza kutrain, ulikuwa unaielewa ukisikia timu inaenda kuweka kambi South Africa, timu inakwenda Misri, timu inakwenda Dubai, wanafuata facilities ambazo ni bora kuliko hapa nyumbani. Lakini Tanzania saizi tuna facilities mahali kwa timu kuweza kujiandaa kiufundi. Yaani kama Simba wanakwenda kiufundi Misri,
Haina shida.
mimi kwangu haina tija. Kama wanakwenda kibiashara, that's well and good. Lakini kama watu wanakwenda kwenda kujiandaa, yani kwenda kukaa hotelini, mnatoka mnaenda kufanya mazoezi, and sometimes timu zetu hizi zimekuwa zikienda kwenye maeneo na time ambayo kuna baridi, mnaenda kutrain kwenye baridi, mnarudi kucheza kwenye joto, unless kama kuna sababu nyingine zinazolazimisha kufanya hivyo. Lakini mimi sioni kabisa kabisa yani umuhimu kama timu haitoki kwenda kufanya biashara. No, unachosha tu wachezaji bure.
Unabadilisha mazingira, Oscar. Ukibadilisha mazingira pia nayo inakufanya unakuwa mpya.
Bado tumeona mfano mzuri ni kwamba Young Africans, I stand to be corrected, ni kama wanaenda season ya tatu sasa hawatoki.
Okay.
Pre-season wako Avic Town. Sina hakika kama ni season ya pili au ya tatu pia mfululizo, lakini Yanga ndio mabingwa.
Kwa hiyo mabingwa wako nyumbani.
Those days hata mechi za mtani wa jadi kulikuwa kuna tabia ya Simba na Yanga kukimbia mji. Watu wanasema wanatafuta utulivu kwenda kuiandaa timu ikirudi ije kucheza hapa. Lakini siku za hivi karibuni tunaona timu zinaweza zisisafiri na mtu akafia tu pale kwa Mkapa vizuri sana.
Asubuhi tu.
Yes, kwa hiyo sioni kiukweli kama kuna sababu kubwa za kiufundi za kufanya timu isafiri iende nje kwa pre-season. Naona sababu za kibiashara. Na biashara yetu labda watu wangetengeneza hatua. Unajua Simba simeshafanya usajili wote umekamilika. Kuna mechi itapigwa CCM Kirumba pale. Kuna Pamba imepanda daraja. Ukichukua Simba ukikapeleka Arusha pale ikapiga mechi nyingine. Ukichukua Simba ukipeleka Mbeya ikapiga mechi nyingine, peleka Sumbawanga. Si wako hapa na viwanja si ndio hivi hivi. Hawa wachezaji waanze kuvizoea viwanja ambavyo watakuja kuvitumia kwenye ligi, kwa sababu unasajili wachezaji wageni, sorry, wachezaji wa kigeni ambao hawafahamu Tanzania, hawafahamu miundombinu, hawafahamu culture ya kwetu, chakula na vitu vingine. Nilidhani pre-season ingeweza kutumika kuwafanya hawa watu wawe familia na mazingira ya kwetu.
Yeah.
Ukiwachukua umemsaini mchezaji kutoka Misri, pre-season unampeleka Misri, ligi ikianza ukimleta Tanzania anakuwa mpya.
Unamchanganya.
Yaani anakuja kuona kumbe viwanja vyenu ndio vina vichuguu. Naomba una D mbili kweli wewe? Hii ulipaswa kuwa umeifahamu. Kwa hiyo kiukweli I respect maamuzi ya Simba, pengine wameona mbali zaidi kuliko ninachokifikiria, lakini kwa sababu za kiufundi maandalizi yanaweza yakafanyika hapa hapa nyumbani na timu ikafanya vizuri.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.